Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Elogi. Jamani, tutatumia Kiswahili ambacho tumezoea, lakini nafikiri wengi sana wanatambua Kiswahili na wanasikia. Ila samahani kwa kuwa kwa wale baadhi ambao hawasikii Kiswahili mtatusamea, lakini najua kwamba itakuwa faida kwa wengine kwa sababu tunataka viruke kwenda hewani, wengine wapate kujua zaidi. Naomba nikukaribishe tu katika kipindi hichi ambacho tutakuwa na machache ambayo tutakwenda kuzungumza pamoja na kiongozi ambaye yupo mbele yetu hapa, na tutakuwa na baadhi ya maswali machache ambayo atakwenda kutufafanua na kutuweka wazi zaidi, labda kwa kile ambacho labda Mbondo alikuwa atambui, kwa siku ya leo anakwenda kutambua. Nikukaribishe, nikuombe tu nipe dakika kama 10 huku ukiwa unatumia chakula taratibu, lakini ni vyema sana uweze kutega sikio ili iweze kupa somo fulani. Asante. Karibu sana kiongozi. Leo ni siku ya kipekee sana ambayo Mbondo siku ya leo alitamani kusikia machache kutoka kwako, na sasa hivi nimekwenda kukaribisha uweze kujitambulisha tena kwa majina, labda pengine kuna wageni ambao wametoka mbali na hawakutambua wajibu wako. Naomba nikukaribishe, nikupe nafasi hiyo. Asante, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Okay.
Kwa majina naitwa Faraja Tresor Amanda.
Okay.
Mimi ndiyo mtumishi wa Wabondo hapa Edmonton na niko mtumishi kuanzia mwaka wa 2022 hadi leo hii.
Okay. Okay. Asante. Weke wazi labda ni miaka mingapi ambayo umefanya mpaka sasa hivi?
Awamu yangu ya kwanza ilikuwa ya miaka 2, so 22 hadi 24, na hivi sasa niko kwenye awamu yangu ya pili ambayo imeanza 24 hadi 26.
Okay. Okay. Mbondo ambaye yupo Kanada nzima nataka tamani kwa siku ya leo. Je, una mke, watoto au vipi? Hebu weke wazi niweze kutambua.
Hey, swali nzuri hiyo. Mara sana huwaga nyuma yangu ndio wale wanasema ya kwamba ukiona mtu anaendelea mbele kuna mwanamke nyuma yake ambaye ni shupavu.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo nimeoa na nimeoea hapa hapa Edmonton. Wengi wameshuhudia harusi yangu.
Okay.
Ilikuwa mwaka wa 2021. Na sasa tumebarikiwa watoto wawili, wa kike na wa kiume.
Amina.
Kwa hiyo ndio familia ya watu wanne.
Okay. Frija kwa siku ya leo inatambua na inakuangalia unaenda viral. Labda pengine amewajibika katika tukio hili au kuna vitu ambavyo vimemzuia asiweze kuwajibika katika tafrija kubwa kama na hii.
Mtangazaji unaenda mbali sana, ila hiyo swali ni fair. Iko fair kabisa. Ndio, aliwajibika kwenye shughuli zingine na shughuli hiyo imefuatana kwa kuwa ndugu zake au familia yake inatoka Ottawa kuja hapa na wamewasili leo.
Okay. Okay.
Wamewasili leo mama yake na dada yake mkubwa, so ilibidi aende airport kwenda kuwachukua, na mimi nimezuilika, ndio maana nilishughulikia kwanza kazi ya Mbondo, lakini ningekuwa airport kwa sasa.
Asante, naomba tupongeze hata kidogo kwa machache ambayo amekwenda kuzungumza kwa siku ya leo. Lakini asante, naomba twende katika hili ambalo labda kwa siku ya leo umati kama huu umekwenda kuwajibika. Je, wewe kama kiongozi katika muhula ambao umekwenda kufanya takriban miaka 2 hivi, ni kitu gani ambacho cha kipekee umekwenda kuigundua na kwenda kukiona hapo awali na sasa hivi ambacho upo na unaendelea kuendeleza gurudumu lako hili?
Kusema kweli, ni mengi, lakini cha kwanza naweza kusema ya kwamba kuongoza sio kitu rahisi.
Ndio? Okay.
Kwenye kuongoza kuna challenge, lakini tumejitahidi kwa muhula wote huu.
Ndio.
Tumekubaliana na hizo challenge.
Okay.
Na challenge tuliyokutana nayo ambayo ilikuwa kusema Mbondo hapa,
Okay.
tumeingia ama nimeingia niseme, wakati hapo nyuma kulikuwa vurugu vurugu.
Ndio.
Kwa hiyo tumejitahidi jinsi gani ya kuleta watu pamoja.
Je, ni mbinu gani ambayo labda umekwenda kuitumia wakati wote uweze kudhibiti na pengine japo vurugu ziweze zikakosea, lakini ni mbinu gani ambayo umeenda kuitumia kuweza kudhibiti umma nzima na ikaweza kwenda barabara kama vile ambavyo labda ulipangilia katika uongozi wako?
Sio kusema mimi nimeudhibiti, kwa kuwa kusema hivyo ni kama vile nachukua credit kwangu mimi.
Ila ni mchakato na kazi ya watu wengi sana.
Okay.
Ya kwanza kwanza ni Mungu mwenyewe anakupa kibali hicho, unakubaliwa na watu, alafu ukizungumza watu wanakusikia, na vile vile kamati ambayo inakuzunguka na wazee na mashauri, vitu kama hivyo, tunasonga mbele.
Okay. Okay.
Sio kusema kwamba tumemaliza challenge zote, lakini ndio hivyo.
Kwa sababu ni kiongozi na ni kijana, nikiangalia katika umati kuna wazee na wanini. Je, haijakupa changamoto labda kuweza kusimama kama kijana kuweza kuongoza wazee na wengine hapa Alberta, hususan sana Edmonton?
Nashukuru kwa hiyo swali, na kwanza niseme hii ni shauku la wazee, ilikuwa wimbo wao wa kila siku ya kwamba ni lazima huu uongozi kijana achukue, na ilipofikia hiyo wakati wazee walisapoti na wanaendelea kunisapoti.
Ndiyo. Ndiyo. Okay. Ndiyo. Ndiyo.
So kwa hiyo sioni ugumu wowote ule kwa kuwa wazee wako nyuma yangu.
Asante sana katika hilo.
Ndio wanasema mkibembe ya kwamba mwana takela ngiungu kama nyaketale oma.
Sasa hivi umebaki na miezi kadhaa katika uongozi wako. Je, ni kitu gani ambacho labda kipya unakwenda kuwapa Wabondo ili waweze kubaki na kumbukumbu ya milele katika uongozi wako?
Ndiyo, hiyo ni kweli kwa kuwa nimebaki na miezi 8 katika uongozi.
Ndio.
Kwa hiyo kuanzia Januari hadi mwezi wa 8 ni lazima nitoe madaraka kwa kuwa ndo mihula yangu miwili imemalizika.
Ndio. Ndio.
Na kenye naweza kuambia Wabondo kwa hii miezi iliyopita, takriban na program ambazo tunafanya na vinginevyo, tutaendelea zaidi kuboresha yale tunayowafanyia, ikiwemo kusaidiana umoja kwa mwingine.
Ndio. Okay.
Katika program ambazo tumeziintroduce katika kamati yetu ni kusema tusaidiane umoja kwa mwingine, kutafuta kazi, kuunda resume, kufanya application ya citizen, vitu kama hivyo vidogo vidogo kusaidiana.
Asante sana. Naomba makofi kidogo huko kiongozi akiendelea kueleza ili uweze kutambua yale ambayo labda ulikuwa utambui. Kwa siku ya leo imekuwa fursa sana uweze kujua. Naomba niegemee kidogo katika hili. Je, kuna kitu gani ambacho labda Mbondo Edmonton amekwenda kufanya ni tofauti na Wabondo wengine labda katika provinces zingine sasa ambazo wewe mwenyewe ulisema kwamba hichi kimetufanya kwamba sisi tuweze kutambulika kwamba Mbondo yupo Edmonton na anafanya vizuri?
Wabondo hoye!
Oye.
Mbondo Edmonton hoye!
Oye.
Naweza kusema katika vikundi vya Wabondo Canada, Mbondo Edmonton amekuwa Mbondo ambaye amesimama na kuendelea imara kuanzia 2009.
Ndio. Ndio.
Mbondo amesimamishwa hapa Edmonton na hadi leo anaendelea. Napenda kuwashukuru sana zaidi sana, wakati tukipatwa na msiba hapa tunajitegemea wenyewe.
Okay. Ndio.
Misiba yote iliyopitikana hapa kwetu Edmonton hadi sasa leo hatujawahi kupata msaada kutoka Mbondo Canada.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo nikupenda kusema ya kwamba Wabondo wa Edmonton wanachangia wenyewe, wanapelekesha hiyo misiba na msiba unaenda vizuri, na kunabakia hadi ile ya kubakia tunapeleka kwenye familia. Kwa hiyo Wabondo wa Edmonton wanafanya vitu vingi sana, na hatuwezi tukaendelea kama hawasupport na wako nyuma na kamati yao ama association yao.
Ndio.
Kwa hiyo nawapongeza sana, asante sana Wabondo wa Edmonton.
Naomba mjipongeze katika hilo. Lakini swali yangu imeegemea pale pale pia.
Ndio.
Nimeuliza hivyo kwa sababu nataka kujua na watu wanaangalia sasa hivi wanataka watambue, ukiachana na Canada ni kazi gani ambayo mmekwenda kuifanya nyinyi kama Mbondo Edmonton, kama nje ya Canada au sehemu nyingine Afrika ambapo mmekwenda kuifanya binafsi kwa kujisikia na ikaweza kusaidia watu wengine na ikatambulika kwamba kuna vijana kule Wabondo wanaendelea kutusapoti na kuendelea kufanya kazi.
Kusema kweli hiyo ni swali nzuri.
Ndio.
Lakini kama vile Mbondo Edmonton sisi ni kama vile government ya local, kusema government hapa tunashughulika na mambo ya ndani hapa Edmonton.
Ndio. Hapa tu.
Kwa hiyo ikiwa kitu cha nje tunapeleka kwenye Mbondo Canada, anatushughulikisha huko.
Okay.
Lakini kufuatana na hivyo, tuna makundi hapa mengi ya Wabondo ambayo wanatumika na Mbondo Edmonton, ambayo wanafanya kazi nyingi kule nyumbani.
Okay. Ndio.
Vikundi vya wamama, vikundi vya wababa Wanasaidia sana kule nyumbani, na hivyo ni kupitia tu katika hii umoja wetu wa M ya M'Mbondo Edmonton tunasaidiana hivyo.
Asante. Nimeshukuru katika hilo. Naomba swali hili lingine pia uweze kuwaweka wazi ambao kwa siku ya leo wamekwenda kuwajibika hapa na kujumuika. Je, ni mbinu gani ambao unaitumia kiongozi, labda ukiwa familia mbili au tatu hazipati maelewano, wewe kama kiongozi unasimama katika hatua gani labda na kuweza kuleta suluhisho katika kundi hizo mbili ambazo hazina maelewano?
Ndiyo, wanasemaka wakati fasi kuna chupa hazikosi kugongana, na hiyo tunakutana nayo mara kwa mara.
Ndiyo.
Familia hii haiongei na familia hii, ama mtu huyu aongei na mtu huyu.
Ndiyo. Okay.
Kitu cha kwanza kufanya ukipata tatizo kama na hiyo ama problem kama hiyo,
Ndiyo.
kuna muda mwingi watu wengi wanapenda kujudge, wana jump kwa conclusion, lakini mimi ama kamati yetu huwaga tunasikiliza pande zote mbili kwanza.
Ndiyo.
Ni kwamba tunaenda huku tunasikiliza, tunaenda ngambo nyingine tunasikiliza, tukishasikiliza ngambo zote mbili tunawaleta sasa wote wa pamoja.
Okay.
Ndio tunasema hiki ndio tumesikia, hiki ndio tumesikia.
Okay.
Kwa hiyo tunaona tatizo ni hii, na kama vile community hatuwezi tukaendelea kwenye malumbano, kwa hiyo tuyasuluhishe yaishe.
Okay. Naomba tupongeze kiongozi katika hilo ambalo umekwenda kuliweka wazi, labda kwa familia wale ambao wanajua labda kuna familia mbili tatu, labda kiongozi hawajibiki wala hahusiki sana. Katika hatua zako za mwisho hizo unakwenda kuzifanya, ni kitu gani ambacho unakwenda kupelekea Mbondo wa Edmonton mapya zaidi tofauti na miaka ambayo umekwenda kuifanya hapo awali?
Kusema cha tofauti zaidi sana amna, kwa kuwa mimi naelekea mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo hapa tunajiandaa tuvaketi kwa mtu mwingine atakayekuja, si ndio? Kwa hiyo tunaandaa wale watakaokuja ili nao vitu vyote viwe tayari. Tunatayarisha kwa ajili ya watakaokuja, na ikiwemo tunatumikia katiba ili tuone kwamba mambo ya karatasi karatasi yako sawa.
Okay.
Zaidi sana, acha niongeze hapo, zaidi sana kwenye pleti ya vilio.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa kuwa tuna karatasi tumeandika, lazima hicho kikubaliwe na watu wote kwenye Assemblée Générale, ya kusema ya kwamba ni msiba gani tutashughulikia na msiba gani ambao tutashughulikia.
Okay.
So hiyo inakuja, kwa hiyo hiyo itarahisisha kwa rais atakayekuja jinsi gani ya kudili na vitu vya msiba.
Sawa. Ikipendekezwa labda uweze kuwepo shauri au nini, je, utasapoti au utaendelea kuwa katika kamati au vipi katika hilo? Hebu waweke wazi.
Katika kamati inayokuja.
Ndio.
Kusema kweli mimi ni Mbondo, nina damu ya Mbondo, na dada yetu au kaka yetu atakayekuja, atakayejitolea kutuongoza, mimi nitakuwa sambamba naye na nitamsapoti kwa lolote lile.
Ndio. Ndio.
Akihitaji niwe kwenye kamati hamna shida, lakini najua sasa hapo nitakuwa mshauri, si ndio?
Ndio.
Mshauri.
Nafikiri inaweza ikawa kwenye ushauri sasa.
Ndio.
Na je, vipi fikra zako tu ni kuishia katika hatua hizi tu ambazo umekwenda kuongoza na maono yako yakaishia hapo hapo au vipi? Hebu tuweke wazi, labda kuna lingine ambalo unalifikiria hapo ambalo unatazamia kwenda kulifanya katika nchi ya Canada hususani Kamto.
Kwenye maisha mimi ni hatua baada ya hatua.
Ndio.
Na wanasema kuongoza yatoka kwa Mungu, si ndio?
Ndio.
So kama Mungu ameniruhusu kwa wakati huu miaka 4 nitumikie Mbondo Edmonton, hiyo ndio ilikuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo yanayofuata bado ni mafumbo, lakini Mungu atajalia.
Ndio.
Kuna
Lakini nafasi ikipatikana unaweza kuendelea
ya kuendelea hapa Edmonton.
katika hatua nyingine Canada, labda pengine kuna Edmonton ipo, unaweza kukaa kama mshauri, yawezekana sema hivyo, lakini pia hata Canada pia uweze kuendeleza maono yako yakaenda juu zaidi.
Ndio. Mbondo Canada unamaanisha?
Yep.
Kwa sasa familia inakuwa na majukumu ni mengi, majukumu ni mengi, lakini wakati hiyo ikifika tutaangalia jinsi gani ya kufanya.
Asante sana, nafikiri kwamba labda pengine mmekwenda kumfuata mtumishi wetu, sorry, Kiongozi wetu kwa machache amekwenda kuyazungumza. Pengine labda ungekuwa na mtu angekuwa na swali la kipekee la kuweza kumuuliza kiongozi wetu tofauti na ambayo labda mmekwenda kuyapitia na amekwenda kuyaeleza, ningeweza kuyakaribisha katika dakika chache hizi ambazo zipo, na pengine kama alipo basi mniombe niweze kulifunga katika kipindi hichi kwa swali la mwisho la kumalizia. Naomba dakika moja kama yupo tunakaribisha mbele na akaweza kuuliza swali na likawa na majibu sahihi kwa kipindi hichi. Mbondo oye! Tumemenipata lakini au nasema katika dakika hizi ambazo labda zimeishia, kama kuna mtu ana swali, kama ule mtu ule na swali ya anatocha kiongozi vino vyalezeano na pendekezo na ile yose anatenda na karibisha wana mbele aweze itu itocha kidogo husiana na ile tuzungumza. Karibu kama ule mtu naona maike, lakini so vyangine sheneano wa umewezi pati omona. Sasa anapokaribia naomba makofi tafadhali, makofi kwake. Mtu pekee amekwenda kujitoa na labda na swali anaweza kuuliza pia. Karibu.
Ese Mbembe, mimi sio swali zaidi, lakini mtangazaji wetu hapa, mimi ni mgeni kwake, hakujitambulisha kikawaida Kimbondo, ndo naomba ajitambulishe, na pia naomba pongezi, sio pongezi kuomba, lakini nasema pongezi kwa kiongozi wetu kwa kufikisha hii hali yote, na wenye wamefika na wenye hawakufika, tuko pamoja. Ndio ile tu yenye nilipenda nikaongee kidogo. Ese Mbembe eindo eindo kie Lwibi.
Iba bo Ibulubita.
Anapoondoka naomba makofi kwake, makofi ya kutosha. Asante, nitajibia, nitamalizia kwa mwisho. Naomba mwingine kwa mwisho ndo nitamalizia na utambulisho wangu kwa kujieleza. Naomba mtu mwingine swali, pendekezo, maoni. Kiongozi, niliona ulionyesha na ndio mkono pale. Kuna la kuongeza? Karibu sana. Makofi kwake anapojitoa kwa ajili ya maongezi. Karibu.
Asante sana. Swali hili halitoenda kwa kiongozi, lakini swali litaenda kwako. Tunapenda tujue zaidi sana kwenye contact zako ama TV hii ambayo tayari radio hii ambayo unakuja kutuuliza sasa hivi, tutaipata nafasi gani? Itakuwa Calgary, itakuwa Edmonton ama itakuwa Lethbridge ama wapi?
Makofi kwake tafadhali. Makofi. Asante sana, swali zuri, na nipongeze sana kwa maswali yote mawili ambao wamekwenda pia wameongeza na pendekezo. Nitaomba sasa nijibie kwa mwisho, na kabla ya kumalizia basi naomba kiongozi swali hili liweze kwenda kwake, baadaye mimi nitamalizia kwa ajili ya kufunga. Kiongozi, siku ya leo ume anakwenda kuangalia ni neno gani ambalo unakwenda kuachia kwa siku ya leo katika tamasha hili ambalo umekwenda kuwajibika na watoto wamekwenda kuacha majukumu yao ili waje kusherehekea pamoja.
Ndiyo, mie sina mengi ya kusema, lakini ni kushukuru.
Okay.
Kwa kuwa kama nilivyosema, mimi kufika hapa ama sisi kufika hapa sio la mimi pekee, lakini ni kwa sababu tumekuwa pamoja kama vile community. Kwa hiyo nawashukuru Wabondo wa Edmonton, nawashukuru kwa sapoti, nashukuru kwa michango, nashukuru kwa kila kitu mnachokifanya kwa umoja kwa mwingine na kuwezesha hii sherehe kuwa hivi, waliopiga, waliochangia, so hivi vyote.
Sawa. Amina.
Kwa hiyo nashukuru sana Wabondo Edmonton, tujipigie makofi mahali tulipo.
Makofi tena ya kutosha.
Asante, asante.
Asante sana. Naomba ukaweza kuketi. Asante kwa niaba yao. Nikushukuru sana katika nafasi umekwenda kujieleza na wameenda kuwajibika mengi, wamefarijika. Bwana Yesu asifiwe. Abe changiwe ese mbembe. Okay, noyote nda bembe ni maliziene bembe mpaka nile mbembe shishi itambulishe Kiswahili bu nitambulisha mbembe. Ine nikiuchiwa Heritier Faume, naishi Manga sana Tanzania, kambia Nyarugusu, bala walosaka Nyarugusu baikeyo ile kambile mbu ya Tanzania ule iyo na anamda wale ya Takriban miaka yashapungua hata mabili. Yaani tuli wazaliwa bauli. Ile nile shibakela. Bashibakela kama ole ntwike mzee Kampili ale mojawapo wa mzee wane bulu wa tata na ni moi ana ino ikianga Calgary hiyo ni eke hiyo nile na familia nile na mana bane batu bale ala na baadhi ya babu mwane mto ulio le ala na imane mwenyewe tuongozana nake mwingine aino duma ya kameramani ya imanya bange watu pia vitia aitocha teleno la vino vyombo vya vino na bange tawapata nafasi hiyo la ono, lakini bashi batamani pia baole ono yasumbua masongo, lakini tule omo muelo vamona tu na nayo tenda kwamba eno ikianga bino vitumo tumi ano vyo wa mtandao na vyo tupwa group ya Edmonton mubimona tabikyo ndana tabishinde mdawale ya sana mpaka twane tuchitose shikio ndatusenge mpaka lo bikyo kona ile alaza nafikiri anjalo abile vyo vile tayari na vyo vyo mpaka no sakano lo kwanza, lakini iwe na saka lo inga lo kwanza msihakikishe kwamba mwanji mwana tukio yose vyose vyaitana Mbondo ese. Asante sana. Nafikiri imamu nakanyamanga nashukuru manga tule umu mpaka ale atushimalizie denila. Asante.
Wow, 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 wow. Inapendeza haipendezi? Mwachanga byangine byose uno Bwana utupa vitu vimono, tutaviona hewani huko baadaye. Hapa tuna maswali kwa vijana wa Kibembe. Kijana yeyote wa Kibembe ambaye anaweza kujitapa. Tuna maswali kwa Kibembe. Mfano niseme inenikibochibwa munga wa balote nkiolo wa ngyao wa ese ese wa melelwa nile mshie oba e oba ya miungo ya nyama wetu bukunjimwa mbilongwe ngyalwala lili echumba ya balote akiungwe. Je, kuna kijana yote anaweza kuongeza kidogo? Mlala, eh? Nile mlala. Balala bapatro. Emo. Eba. Ese. Nipatie washene mic mjitape kidogo. Makofi, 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 makofi.
Abenu ekolo yo ekolo ilungu kwamene kubochiwa Fiston Gelelo ni mwana wa Sebastien na nikuishi Calgary. Ini ni Mtombwe wetu Fizi.
Aga kumbema asa ya. Ay, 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 inapendeza, inapendeza. Mwingine, mwingine hapo. Kuna mwingine? Eh? Nani? Hakuna. Hakuna. Washeni hapo. Fedha. Nime. Maasa, maasa, maasa.
Nikyo bochwa Feza wa Pelelo ile mwana ya Basisa nyumba ya Etocho.
Mwaungwa. Mwaungwa.
Bino tomotenda mmebembe mpaka kikyanga numukabela mike motenda Mmengeleza. Twashungwe différence entre Bembe na Ngereza mwatenda vile mwamanya ma.
Wambaka bajitokeze.
Mbaka benu wetu bana mke ose abechu bashiki Ngereza. Mwashanjise kumbe bechu tuli proud imanya Ebembe. Inapendeza. Sasa mwaemiecha misai. Onge beni babambaka betu nitende nianjilo cha msai fulani fulani. Alwanse namona watu washimulola asebi. Babambaka shikotaka baso, shiko bambaka.
Kama taka becho baze. Ole wamo basoshi tabikili. Bale.
Katenda motenda vile.
Wamo basoshi tabikili tabili.
Kweli. Ole basoshi bashikita.
Bale.
Bobe.
Bale yo, bale yo. Bale yo.
Iitapa bimongeza hali ya ngeli. Bantu bamoyo mona bilo bito bitwa eta luno lusuku. Bomanya ekwetu bange botaka bamanye iitapa. Kujitapa huko kwetu kutasababisha ukifika katika kijiji fulani, watakupokea na heshima fulani, watajua kumbe huyu ni mtu wa fasi fulani. Kama mimi nifanye, niseme mfano, nilitoka Baraka, watu wengi wanamfahamu Biti Baruti. Biti Baruti ni bibi yangu mimi. Nilitoka Baraka kwake naelekea Uvira. Wakati tunaenda na baba yangu kwa mguu, tunafika Lusenda, baba yangu akajitapa pale. Waliposikia anajitapa, wakatukaribisha, tukaenda kulala kwa Ishi Bachwa. Kwa hiyo kujitapa ni kizuri sana, ni asili yetu sie Wabembe. Tukuwe proud kuwa tunajua mambo yetu. Ole beni, ole mwana wa beni, kaitape wajua ole. Ebitolo bya kwenu fashi beni. Njiki cha kwenu. En tout cas, hao vijana wawili, nafurahi sana, nafurahi sana, na usifurahi gisi ulisema bwana. Hii kujitoa ni kitu kizuri sana. Vijana wa kiume ndio waliongea. Tunataka hata msichana mmoja jamani. Taule hata msee au. Babambaka. Feza, Feza atenda, Feza atenda na kumbe. Ala. Beni otenda. Bozo tena.
Ebembe, emo, omena nikiobochibwa Albertina bya Ombe, nile mwana wa Jean Mwayeya, nile nshimuma, mwiwa wa Babongwe ba Shinondo.
Wow, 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 wow. Mwaungwa. Mwaungwa. Mwakole manga, mwakole manga. TJ. Okay, okay, okay. Eno yanya tumutaka kukaribisha président unge. Ole amachi ali mulu eta ino ikyanga. Lumbaka kia tenda mingi wimwe. Karibu.
Eno ibochwa. Ibochwa lo. Emo. Mwendele tuikumbusha ni botombo ite yendele ete totombola. Ete bito mwatenda lubaka lwa msaada wisaidia ulio mboka. Tomokocha tike mo $10. Unachangia obe mchango mwikiongela.
Ile tombola, ile ticket 50-50, anyuma chila chitoshipate ano twalole bile bitoshisaidia ulya mboka. Ino ikyanga bino nabupata $180. 180. 180, lakini wabyangene hata kama tunaola 500 bino. Kama tunaweza kufikia mu 500, tafadhali uza tiketi ni $10 tu, moja moja tuchangie ili tufanye hii msaada. Asante sana. Okay, sawa, tiketi ziko hapa, nilikuwa tu napenda kukumbusha, tutapatana baadaye. Tiketi mbili. Unauza kwa, okay. Sawa, mutie kwanza hapa, tutakuja kudeal navyo baadaye. Asante. Nakumbusha ya kwamba tiketi ziko hapa, uza tiketi yako ili tusaidie. Ni this dollar, only $10. Ila kwa sasa napenda tu nikaribishe wanakamati walioko mahali hapa ili tuweze kuwapa certificate yao kwa kazi nzuri wanayoendelea kufanya, kwa kuwa kutumikia Mbondo sio kitu rahisi. Wamefanya kazi, wamejitolea. Kwa hiyo tutakwenda kuwapongeza. Mtu wa kwanza kwenye kamati ni Furaha Tambwe ambaye ni vice president, alitumika na mimi na anaendelea kutumika hadi tutakapomaliza muhula wetu, hadi otoshi malishele. Tale ano lombaka mwike yake situation. Baino bose mwike. Mwike situation ya vice president. Tamwike? Tamwike situation ya vice president. Ale ashikalelo na masuku. Sawa? Basoshi baelewa? So yake certificat ino. Ino ya bo vice president, na tumpikile makofi. Bila bila certificate imochongana, imochona aka envelope, so aka envelope ano. Ele envelope ele siri. Ndi bibo? Nto abele otoshi oshukuru wa kamati ali Abiba Salumu, weto trésorier, amochunga account a Mbondo depuis bitwalo wanja 2021, eno ikyanga taona chimina hata dolari. Kwa hiyo tumpikile makofi. Ewonge bashime ele na aka envelope ano. Onishiboche ano ali weto de projet Ekyamba Alfani. Pikela ke mabaka makofi. Awana makono. Changiri mana. Kwa hiyo eno yo bitambulisho. Nebo walotumira Mbondo. Na oba envelope to amocho.
Abungwe. Mwana abungwe.
Oba envelope. Asante aba. Onishiboche wachangela ali Alex Juma. Tuli chargé na yeto culture na bila bila na sport. Félicitations.
Lolo kamera.
Bon.
Ule abungwe. Kafienke.
Ule ano wachangela ali Masoka Alimbe, tupikile dada wetu makofi. Depuis 2022, alotumi aneto, ewi walo inda lwetu lubaka, na adi eno ikyanga ashimotumi a etebelia msaidizi, na Mungu ambelele manga. Tumpikile makofi lo. Wachanga ali Ebalo Bendera. I président wa lubaka. Ite binatenda ba vijana bayosaidia vijana inabo, amokonda lulu lusuku, so itomati mwana wa baka, na babise ya mama ngana, ba ilo mariage iba acho. Kwa hiyo, ibi byo ba aya uo, na ewonge twamshukuru wake muhula, na byose bya itira ku bino. Mpigile makofi lo. Wachangano ali Angel Tuelenake.
Ange Toele nake. Ehe, kuya huko. Pikile makofi dada wetu. Ono trésorier wa vijana nayo shimutumia na neyo mutumia ndio mwendele tumia na ndoko eba. Félicitations. Na envelope yako hii na wewe hii. Yeah. Asante sana. Wachangela ale Happy William, mpigele makofi. Ewe hiyo shile secrétaire ama ni matende hiyo shile ndio twamalisha. Hiyo le secrétaire kwa vijana. Kwa hiyo utambebea. Huko hapa. Aige la satinga. Huko hapa. Dada wetu secrétaire wa vijana, félicitations. Voilà. Na wewe envelope yako hii. Okay. Wachangela ale wetu walola ba mama, Mama Rosette Milei, mpigele makofi. Mama shupavu antuka achi agene manga miola yose bele ale netu depuis 2022. Ale mama wikanyibwa manga. Félicitations, picha huko. Na mkono.
Unaacha vingine.
Envelope yako. Asante.
Niachie nayo hapo.
Wachangela ale Masida Hassan, mama wetu Masida, karibu karibu. Trésorier longe vice president wa mama. Mpigele makofi mama wetu huko. Asante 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 waachi. Bamupambana kusuku na njuba bano wa mama. Mama, félicitations. Na we envelope yako hii. Wachangela ale mba conseiller ndoko yetu Mike Alimbe. Pikela ono mwambaka makofi. Mwambaka wa Babongwe. Ashitumila Mbondo sana nosi.
Manga sana.
Mbondo Canada, Mbondo Edmonton depuis 2009. Amutumila Mbondo Edmonton. Félicitations.
Atumi amanga utumia. Ekele.
Ok, ya envelope ni bwana conseiller.
Ole abungu.
Asante sana. Wachangela ale conseiller Omari Nkeyo. Pikela conseiller Omari Nkeyo makofi. Omari Nkeyo makofi, karibu karibu.
Eta na ma.
Iba conseiller ba bato ba malango. Félicitations conseiller. Enveloppe.
Envelope. Angushika bibi. Abikana. Ale desa.
Wachangela ale conseiller Ngena Ebenga, pikela Ngena Ebenga makofi. Aitoma ndugu yetu depuis mula wa kwanza ale netu azuiliwe wonge lolo lusuku wonge wake machi bale masuku nosi sogi bibi bana bamucho bamanga tomongeze ambo. Kwa hiyo pikele ulonge makofi uju nake envelope. Wa mwisho hano ale woto conseiller wonge to ele nake sadi, pikele makofi.
Wake macho la.
Wonge azuiliwa wake machacho medela azuiliwa mubagala bibachi ale left bridge, lakini pikele wake machi makofi acho cha anya u. Asante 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 amanga mwakole longe mbile atata atumi ile mbondo
O elele chewo. Enda envelope.
na envelope ake ana.
Abenu ashika me.
Asante.
Kwa hiyo ilivyo ikamati yose mzima yekyo na toshimondi wakele shukuru achaba eta asante amanga nike mwa eta masaa manga mamwatumi yalomba kalwi tumi elambondo namu ilu endele eta bibu menu enge miechenda ne ashikala. Kwa hiyo namushukuru manga, asante manga, tobarikiwe betu bose.
Twatola bya matiki. Twatola nsawa matiki.
Mbembe. Ine ni muhonde itebe nibo presida wa ana no ma certificat.
Twatola nsawa matiki. Ole batu wabile
Obitwa ikabela certificat mo.
Tatwa mona yo.
Tato amano obe certificat na obe wa merite yo kabisa itoshi.
Tongele yao.
Kwa hiyo ninaona nga vinawezekana tupikele presida wetu makofi ngatolimana tu kidogo munota achi amulumia abusuku na choba manga tole ama makae wake obe abange batombele mpaka ishikoyu. Kwa hiyo tunashukuru obe manga sana bwana.
Wa.
Nahitaji tike. Sasa tule ne change.
Mwakole manga ilombochi.
Tule ne change. Awa level.
Ele kweli onum ambaka amu eta ach amu ambela emu yambondo.
Mali na
Akioishika onuma atangube abange batombele. Ete bila byatenda bukirishi tu utangu ibe ase bange ba utangu babe ombe. Ine nilentoa kiltire nani mo jibaze banga kiltire. Mimi ni mtu wa mambo yetu ya asili. Ndio kwa maana mnaona nauliza uliza maswali maswali yanaelekea na asili. Kamati yetu ina watu wengi na kila mtu na mambo yake. Sasa kwa yale ambayo tulifanya hapa, nisemee kwanza kwa upande wa hizi certificate ambazo wametoa au hizi shahada, kwa lugha nyingine tuite hizo shahada.
Then this is this. Yani
Hizi zinaweza zikakusaidia wakati unaenda kutafuta kazi.
mali lakini abo bange kama sheke kama baenda chushia mama ya
Wanaulizaka tuambie ulifanya sehemu gani, ulifanya kitu gani. Usikizarau kwa sababu umekipewa na community yako ukakiona cha kawaida. Unaweza ukafika sehemu kumbe na chenyewe kikasaidia mtu. Kwa hiyo ni vizuri kukihifadhi vizuri, kitakusaidia huko mbele.
Shiba Kenya Oshimoya oshimoya
Nitoe wito kwa wazazi kwa ajili ya kuongeza kuwasaidia watoto kujua hata lugha, matamshi kidogo ya lugha yetu.
Rose lakini unakamisha ubu ningu nakamisha tani problem
Ukiangalia wenzetu Wahindi, wao waga wanawaleta mpaka watu kutoka kwao waje kuwalea watoto ili watoto wajue kuongea lugha yao.
unatangaza sawa.
Sasa sisi huenda hatuna nafasi au uwezo wa kuwaleta watu nchi za nje huko kwetu waje huko kwa lengo la kuwafundisha watoto lugha. Ni wajibu wetu sisi wazazi. Ni kama vile maandiko yanasema, ukifika katika nchi ya utumwa usisahau kuwakumbusha watoto wako kile ambacho mimi nilikufundisha wewe. Ikiwa na maana mtoto akipotea kutokujua lugha, sisi wazazi tunachangia. Tofundishe bana hati biolana. Asubuhi tunasalimiana hivi, mchana tunasalimiana hivi kwa Kibembe, magharibi tunasalimiana hivi. Nafikiri kuna video chache mliona wakati nafundisha watoto kabumbu, tulikuwa tukitumia kuongea lugha ya Kibembe kwenye zile video. Mbea watoto sema ine nile mbondo, mtoto anasema nile mbondo. Kwa hiyo tujaribu kuwa nafundisha watoto, itasaidia sana wajue hata maneno mawili matatu. Enge siri ole mboka olya mtu ana mango tende Swahili tu mbele ya basoshi baki omone to mtu achwango tushike otobeni ole kwetu mboka shimo tenda ole kiotendo Swahili, lakini mtu ana tenda atende chietu baki ungwelela webyangi. Kwa hiyo tulina nafasi benu wange bakwambaka mulena problem mukiomona nibo Shimango mbele ya bantu. Hata mtu akubwira mwana fulani mwabyo, thank you, good afternoon. Imake maana tobe. Mtu ao nalo sanga mu mwana mtreni miaka ya etanine ni muntu chabe mwana vile wabomboka ikyo tenda ebembe na shungwa. Nana kwa mwana kolo. Good evening. Mwazani mungeshike good evening nike kidogo. Kwa hiyo atendechi awenu i etu ya kwanza ekyo toma batu bamanya ule ntu wa ule. Bechu i ate ilonge. Bechu i bana baikama pe. Kwa hiyo atendechi etu tu abe e ombele. Totangole a ifundisha fundisha bana enu na enu. Engeleza yose mumotenda olyo masomo na banenu mumina mbuka. No numba tobyulane mebembe totendea bembe bana bomanya kidogo kidogo. Mwakole manga mango watu wana mazao noshi motenda fulani bo nonge ba mubane tabaikie bembe. Mbondo, Mbembe, Ese, Bonyaku. Fete yetu muya ya bulila eshia.
Nataka kukaribisha wageni. Tora yanya ikaribisha wetu wageni. Tunaomba watoto tafadhali, watoto wakakae kidogo. Benu bana mwiyo yana kidogo. Tunakaribisha mwenyekiti wetu kukaribisha wageni wetu. Karibu.
Ndiyo, asante. Abenu emulungu. Emu. Ya taili tenda nibo bale bakeni me bale babochwa. Yoni tenda nibo enu esirimba ya kwanza ya Christmas iuzuria netu. Twalukyanya familia champya hano Edmonton na enu ya esirimba ya kwanza ya Christmas. Kwa hiyo tuna chicho familia chikaribie onombele ili baweze ijitambulisha ole babondo wanu. Kwa hiyo ole familia ya papa wetu Ndome Omari, enu ya esirimba ya Christmas ya kwanza, familia ya papa Ndome Omari, tupikileko makofi. Na familia ya kaka wetu, familia ya kaka wetu Omari Ndome. Ole Ndome Omari na Omari Ndome, karibu. Bapigire makofi, bapigire makofi, familia champya chicho. Ndio, ndio. Sawa sawa, asante DJ, asante DJ, tuendelea. Ndiyo ete binatenda familia Chambondo champya cha ule Edmonton nono mwa na enu ya wese ya kwanza ya Christmas. Oli chinge familia chalo ula bangisaka Grand Prairie, bangisaka chinge vile tofauti, lakini tebale anone itu ila bale no mwetu Edmonton. Kwa hiyo tokabela ebo Mike ili baitambulishe etibikio tenda mbembe itape.
Manake anotatendelwaka itapita kwenu bora babucho.
Karibu.
Benu ibochwa longe sawa na nongea umena nikibuchibwa Omari Ndume. Nafikiri yanesula tena bakeni ubamo batu nno juu tokibuchisa kanumi bwechi na japo inu yanesilimba ya kwanza tebya presida ya Christmas ya ine na lula no Edmonton mwechi webile tarehe mwabe na lomo Isaka province ya Ontario utwalo bengela mvile ya Kitchener na lola no nile naone machi ono na beto bana bano banachi nike no familia yo ingie otenda tu uni mzee wane na maulule ulya onwale ne achi onwale wane mwiwa beno bano setwalulile na bwamo becho Isaka Ontario ichoano. Kwa hiyo ine nile Mbembe Mbondo wa tata na maa nile nshimwenda, lakini becho ashimwenda toke wana china letu mulumbi wana lola balala, lakini leto china kabisa la asili ale mwenda ileto china la asili ya na ine ole mboka weto asili ole aboko ibamba ya nile lala nshakula anke nshimboko nyumba ya kula na misese imboka ichuma nyibo ya bashimboko, lakini ole abamba na aboko yetu mboka ya asili becho shakula beni bocho longe sawa na shila hao nisoka bila mzee wane onge ya wana byashiongeze. Asante sana.
Benu ibochwa longe kweli ine nikibuchiwa Ndume Omari itiwa katanguliza wale mwana alichuba nilala nsimbo nyumba ya kura. Kwa hiyo Mboka chile chisatu mbela isi ya Bubembe zone ya Fizi. Tuchuba na mboka ete Aboko la Kazimia, tuchuba na mboka ya Bamba na mboka yetu ya Ono ula Misisi. Nicho chetu mboka chisatu Bubembe. Kwa hiyo nichu nili na nachuleana nawe na watu 18, lakini mtu ale nchinji nachulongo bana machi aluwo ponyo a nasichi ana munge mkoa, lakini tachule nchinji muchunge twaulano Edmonton Alberta ndibito bose, lakini ana shiponyo a nichi wale wana baachi mbembe ndio mwana machi ake achachi wa wikonjwa los. Kwa hiyo uno ali wane mwana na wane machula una ali wane mchukulu na mwana na kitu ina out. Kwa hiyo ibiyo benu ibochwa samani na yali achiula achuba ta ubakana chiula ete mzaifu ameso. Kwa hiyo ibiyo nataka na ile serikali ya kwanza na alo koche manga mbabondo watosangile uno balo tucha anya tangia ya airport na mpaka bini tolola hano batuleta njira manga tu. Sisi watu wade ilake lakini somra we ni wasaba nda tiji wa shiboda ule bambo kabisa vile vinile botenda no hata muungano botenda ni kweli maofisi si chionge. Kwa hiyo sina ila inina balipa, lakini ni kimule ombe oba obalipa ma acha balo tumi anata bili. Kwa hiyo sasa luba na ni bana tuana na bana na safiri kabisa, lakini na kanyamanga mbabondo wanasangile hano abyo bili mukanya nosi okole manga ni chishile na byamanga. Kwa hiyo si labda ulo anensi atukuchwa Beatrice Ndume na utwalisi aulani kama ni maike baka ale mtazama na
Benu ibochwa. Omena nikibochibwa Angelani Kashindi nile Shingendo mwiwa wa Balala.
Mwiwa bala.
Ako ine nile machi wa Babongwe shile na byamanga bitenda natola.
Ya mango tu natenda nibo babembe bakyotenda nibo mtoto kyoto aloki wetu ibilela chuba ule wane mto utwachule nake nafikiri tachwa ano ta ubakana akyobochiwa Crispin Beka. Nafikiri mbala bakyoshiriki bya mipira no Edmonton ale goalkeeper wetu wa FC Fizi ya ula mwamba kali wane mto ata ula ano jua ubakana ashikalumbuka. Nafikiri hiyo na mangu ane macha ongana bana yanatenda karibu.
Ebembe ine omena nikibochibwa Albertina bya Ombe nile mwana wa Bashimuma mwiwa wa Babongwe.
Sawa sawa, tubapigile longe makofi. Karibu karibu, asante amanga.
Tuombe. Tunalihimidi jina lako e Muumba wa mbingu na nchi, kwa sababu ya rehema zako na fadhili zako ambazo umetukirimia usiku wa leo. Tumeanza sherehe hizi pamoja na wewe na tunataka kumaliza.
Kurudishia sifa na utukufu kwa jinsi ambavyo amani yako na baraka zako zimekuwa pamoja nasi tangu mwanzo wa sherehe hizi. Ninawaombea wale wote ambao wamenunua tiketi ambazo zimekuwa zikiuzwa hapa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia ndugu zetu, dada zetu, mama zetu ambao wamekimbia vita, wako vichakani, wamejificha kwa sababu ya hali ya usalama ambayo ni mbovu mno katika maeneo yetu ya Fizi, Itombwe, Uvira na penginepo, haswa wale ambao wako kwenye ufuo wa Ziwa Tanganyika pale Rumonge, Bujumbura. Ee Bwana, ninaomba ukabariki kila mmoja ambaye ametoa angalau $10 kwa ajili ya kununua hizo tiketi ili kuwasaidia wale ambao wanasumbuka pale nyumbani. Ninapoomba hivi, ninatawanisha sherehe hii na baraka zako. Tutatembeza magari ambayo yametengenezwa na mikono na ujuzi wa wanadamu. Tunaomba utulinde Bwana njiani tunaporudi manyumbani, maana barabara zina utelezi mkubwa sana wa barafu ambayo imeanguka siku kadhaa zilizopita. Amani yako iwe pamoja nasi Bwana, hata siku ya kesho na siku nyingine ambayo tunakuomba uwe pamoja nasi katika shughuli zetu zote za ibada. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Emo Ibocho Emulungi ya tumefunga, lakini kwa wale ambao wataendelea wataendeleza. Niseme kitu kimoja kwamba sherehe kama hizi za community yetu haupaswi kukosekana ndani ya sherehe hizi. Ano ali abule o communauté bashikali umbuka ubena telekomande shishi yeko upata muda wimonana na bange natenda na bange na tusangala unge ole ngama tale. Hakuna mwenye alitaka kuzaliwa kuwa Mbembe, ni Mungu ndo alitaka. Na ukuwe proud kuzaliwa kuwa Mbembe. Fasi yoyote utakapofika unasema mimi ni Mbembe. Ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo wakati tunatayarisha vitu kama hivi, tulishaviona sana watu hawataki kuja mikutano, tukiweka kwenye mikutano hamtaki kuonekana. Wakati kwenye mikutano ndio mnazungumzia shida zenu zote, tunataka mtufanyie hiki, mtufanyie hiki. Tafadhali tuma ngo mone president anda ifike eno kamati yanda ole bato bachimbo a basafiri baya oko nabo tuma ngo mone ibyangi emo
Mulungi ya tu obala babukula tike twapata eno ikyanga makana masato na momanachi 340. Asante wa mchango, lakini toendelee kuchama matike obala bashishikale ano maina na bintu byose tomonda tuli hata $500 kama iwawezekana mzoko. So tuli 340 twashikalelwa na 160. Kwa hiyo tuise ele matoma tondo tueneshe 500. So kwa hiyo to itadro eno ikyanga lombaka obala bashiye lombaka twete zawadi chibele ano obala bashipikwe ya munamba anyuma olugo zawadi ano boshie omboka. So tuhitaji mwana umowachotola matike ano ili twasome ikyo tike.
mwana
Tunahitaji mtoto mmoja aje kuchagua tiketi hapa.
Uchagua tu ya bure. Uchagua yule ya muyomba. Seki uno ekana.
Achagua ya seki.
Ono mwana chagua seki.
Chagua ya seki.
No, oleji.
Okay, sawa.
Mwana ne pasha ni bango manya yo mwana amolo.
Tiketi zote tunazunguka hapa, maji maji maji.
Maje. Na ya mola ama.
Chagula tiketi moja.
Wange. Focus kwanza huko. Bokuliko focus no. Ni focus no.
Sawa.
Wana si umwana.
Tole na tiketi ya njana bisatu enane enane binachi ntuba 0 2 5.
Iye me. Batata.
So 3 8 8 4 6 0 2 5. Wewe huyo karibu. Wo wako la tunene emu ya wina emu ya mama. Sawa. Wewe. Asante. Ndiyo, ya pili mwenyewe atabeba na hii humo mko kofia na ya. Kuya piki tena, kuya piki ingine. Nani mwingine? Ongea cho piki onge mwana. Mwingine mtoto akuye kupiki. Amo chakula bashi mumana. Apande chakula bashi muma.
Na alonge ishi mumo kyo mwana. Alonge ishi muma.
Oh, kalo ke. Maji chaguo.
Acha kuna jina lake.
Sawa, tiketi chose cho wajana 3 8 8 bina chimtoba 0 1 3.
Ajole jina lake. Acha kuna sek.
So 3 8 8 4 6 0 1 3. Okay, peke kweli ya pili.
Ya chika hii.
Peke yake.
Ya chika. Ele ya pastor.
Wina ule. Ah, mama pastor, peke ya makofi. Gale shimu. Ile ule tike. To aminio kwa mama pastor. To na chimba enda.
Dale mbugu.
13 11 13. Yeah. Félicitations. Kwa hiyo chicho hii zawadi tutushile necho tuendelea o wale bose bashiendelee tiketi china. Tiketi zingali hapa kwa wale wenye.
Jina zawadi chao.
Hizo zimoya mubakie nazo kwanza. Tunaweza leta ingine zawadi. Mubakie nazo. President wa mama wa Fizi ana neno la kuongea zaidi sana, si unajua wanafanya kazi kule kunyumba na zaidi sana ya hii michango tunafanya fanya. Karibu, karibu mama wa Fizi, mpigie makofi.
Egolo yombose ya naimana nwetema wa Fizi. Ya kwanza ninakanyamanga ole president wa Mbondo Edmonton kwa invitation yoloto wa rasmi wa ijo sherekea muchunge na communauté yetu ya Mbondo. Bama ba Fizi tabale Edmonton inost, bale Alberta mzima, tuli na bale Brooks, bale Medicine Hat, na bale Calgary, na bale Red Deer, na bale Edmonton. Partout Alberta tuli mutumia muchungu. Na ijange twalopata invitation twalo shukuru manga na ba maboso bale baikile nono sutuliano na bana tuma yabo zawadi tuchuila o communauté ichangana yetu numo eta ya ikana na eja tokyo eta umbuka. Na meme janga ba maba Fizi abange bena michiko ba mutuma o biwe Bujumbura isaidia ba maneto bale mo lo ero nambula ba maneto bale mo ba osa misanju ikya ite abienda na i osatu ilala bibe bale na mchiko ba muombeleji. Lakini twamona ni boto tona osi support Mbondo o eto enge ba mo eta ya ikana na eto twapashwi support yebo becho banga tuila hata mifuko anga yo ba mwenje nane ya mcheli yetani na communauté yetu oleto china la ba maba Fizi na mwa change ya muchunge na bibi mumu eta na anga longe twapata enge kidogo ibe longe tunasaidia tole bochose ba bondo tuli omuchunge abe chamwele na mtule omuchunge chimasi.
Jangi chino tike chimoko chibwa iomi iomi. Chile franga aso benu bakwambaka chile faranga mweta no McDonald muki olio McDonald manga. Olio McDonald yeta nina olio McDonald muki wana momatano ma omi ntoba wae. Sambia lubi omi nozele kwatelecha betu batu o balie. Bao basena bita. Omumwambaka na lokwa tu ano nasaka baki mumatano moja kwa moja. Ende nongebe. Wadada. Wadada dola 10 10, dola 10 10. Wa vijana wa kiume na wa kike. Waume waleta longeni no. Anwale sahi. Ya. Haya, kuna mtu ampandisha kidole kwa wasichana, mpigeni mikono. Haya, hapa kuna tiketi mbili. Moja ya mwipo wangu pale, nyingine moja hapa naona. Hapa ni ngapi? Atwako cha chibele ano.
Angela Watoele Mwakole. Angela Mwakole, Mwakole, una jina nzuri, Angela Mwakole.
Bosa belongo. Ti. Ti. Messieurs Rashida. Elele cha pitola tata. Papa Mr. L. Ai. Imoko mayaya hiyo. Elele cha pitola. Hey. Watu wote wale tupitola tu. Ai. Wakole, wakole.
Attention. Ne réveille pas les lions qui dorment. La côte léopard rebelle, mais à l'intérieur c'est la guerre. Attention, beno wana sisi leo.
Wakole, wakole baba.
Sasa. Beno wana sana nyuma.
Balitingiza, balitingiza.
Balitingiza DJ ya.
Balitingiza mahali, balitingiza.
Wapata image cha tosha? Ama ukiaya chino chobe ni yo chini ya parce que bantu ba Mungu abozi.
Leka tuke twaenda seko matitano.